Siku kadhaa baada ya Mwananchi Digital kuanika kero ya uchakavu wa barabara kati ya Kivule na Msongola, tayari mkandarasi ameshafika eneo hilo na kuanza kutengeneza barabara hiyo kwa kiwango cha changarawe. Wakizungumza na Mwananchi Digital, watumiaji wa barabara hiyo na wananchi wakazi wa maeneo hayo wamepongeza hatua hiyo, huku wengine wakienda mbali zaidi na kutaka barabara hiyo ijengwe kwa kiwango cha lami kwani ina umuhimu wake.
Natereza tu kwa sababu makorogation yalikuwa yamezidi sana. Kiukweli barabara ilikuwa ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu sana.
Kwa jina naitwa Kiboi Keralio. Nafurahi kwa kusaidia kuchonga, sababu tulikuwa na shida kweli, tulikuwa tunagombana na abiria. Wakiwaambia walete CCM kwa 1000 wataki, wataka kwa 500, 500 ilikuwa hailipi, lakini tunashukuru walipotuchongea hapa. Tena sana ilikuwa ni barabara mbovu, ilikuwa ni mbaya kabisa, itamaniki.
Kwa jina naitwa Stella John, ni mkazi wa Kivule. Tunashukuru kwa kutuchongea barabara na lami, ingawa lami haijakamilika, lakini tunaomba serikali yetu ikamilishe lami. Usumbufu wa usafiri kama mabonde mabonde hivi, na maana hata ukiwa na mimba unashangaa mtikisiko. Umefarijika hata hivi kutembea hivi, unaona hata turushirushu hivi tunatembea vizuri.
Bwana, mimi naitwa Emmanuel Joseph, mkazi wa Kivule. Bwana, sisi madereva wa Kivule yaani tunakeleketwa sana. Ndio kwanza wameanza sasa hivi, pia wanaweza wakachonga wakaishi hapa hapa, wanaweza wakachonga siku mbili tatu wakatudanganya wakaondoka.
Kwa majina naitwa Leonard Josephat, ni mkazi wa Kivule shule. Kwa kweli baada ya huu ujenzi kuanza nimejisikia furaha sana, kwa sababu tangu asubuhi wakati naenda mjini nimepita kweli nikakuta barabara imetifuliwa tifuliwa. Kwa kweli nilipata faraja, na baada sasa ya kurudi ambapo ni muda huu sasa narudi kuelekea nyumbani, nimekuta kwa kweli mambo ni mazuri. Natereza tu kwa sababu makorogation yalikuwa yamezidi sana. Kiukweli barabara ilikuwa ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu sana.
Naitwa Upendo Steven. Nimefurahi sana kwa sababu barabara ilikuwa ni mbovu, lakini Mungu mwema wametusaidia kwa kweli, nina furaha sana. Kabla ya hapo kwanza, yani barabara ilikuwa haipitiki. Kwa mfano mvua zikiwa zinanyesha, barabara inakuwa yani kupitika inakuwa ni shida, au kwa mfano kama hivi ukiwa na jua kali, yani vumbi, mashimo, kwa hiyo yani mnakuwa hata usafiri wenyewe mnapata shida. Lakini saa hizi angalau Mungu mwema.